Habari, inawezekana sasa hivi unavyotazama video hii, either uko kwenye airport unataka kusafiri, au upo kwenye gari unatoka nyumbani kwako ndio unaenda safari, au umeshafika kwenye nchi unayokwenda na labda uko kwenye line ya ukaguzi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho pengine hukujiuliza, na kama umejiuliza pengine hukuchukua maanani. Kazi yangu mimi ni kukusanua kwenye masuala ya kimataifa na kukupa dondoo mbalimbali, wazungu wanaita tips, za kukusaidia kufanya safari yako irelax, yani kukufanya uwe unajua vitu kabla hujaanza safari yako. Na leo nataka nizungumze nafasi ya dawa ulizonazo unazotumia. Mimi naitwa Divine Angel. Tafadhali sana ndugu yangu, kama ndo unatazama kwa mara ya kwanza, naomba usubscribe kwenye channel yangu ili uweze kunipa support iweze kukua. Kwa nini? Naamini kwamba nina vitu vingi ambavyo watu wanaweza kuviona na wakaweza kujifunza. ArrivalTV tunashughulika na masuala mbalimbali ya safari, kwa maana ya kwamba kuwasanua wasafiri wanaosafiri kutoka bara moja kwenda bara jingine kuhusiana na masuala ya tiketi, masuala ya visa, masuala ya hoteli, masuala ya mabadiliko ya tabia ya hali ya hewa. Tutakuwa tunazungumza kwenye channel hii vitu vingi, namna ya kuandaa kubadilisha majira. Kwa mfano labda unatoka Afrika kwenda Ulaya, kwenda Marekani, ambapo kukiwa mchana Afrika, Marekani ni usiku, kukiwa usiku wa Marekani, Afrika ni usiku. Utafanyaje ili uweze kukabiliana na mabadiliko hayo? Utajiandaaje, utauandaaje mwili wako kukabiliana na mabadiliko hayo? Kwa kwenye channel hii tutakuwa tunaongea vitu mbalimbali kama hivyo ambavyo naamini kwa namna moja ama nyingine itakusaidia wewe kama msafiri. Yani usikae kama boya. Yani unajua boya linaelea tu juu ya maji. Sasa usio unaelea, yani huwa unaogelea, una swim. Kwa hiyo ArrivalTV, naomba uweze kusubscribe, comment, share, likes. Una kila sababu ya kufanya hivyo, maana naamini utapata vitu vingi sana. Karibu sana. Leo nataka nizungumze kuhusiana na masuala ya nafasi za madawa unayotumia kwenye port of entry ya hiyo nchi ambayo aidha umefika au ndo uko airport au ndo uko kwenye ndege sasa hivi unavyonitazama. So katika nchi zinazoendelea, katika nchi zinazokuwa, ni rahisi sana kukuta mtu aliwahi kuandikiwa dawa na mgonjwa miaka ya zamani na hiyo dawa ikamsaidia. Na baada ya hiyo dawa kumsaidia, utajipata huyu mtu akiumwa tena tatizo linaloshabiana au kufanana na hilo, badala aende kwa daktari, anakumbuka kwamba aliwahi kuandikiwa dawa fulani na ikamsaidia. Sasa mtu huyu anaamua kwenda kwenye duka la dawa, ananunua hiyo dawa, anajua ninasafiri, kwa sababu nasafiri nina dawa zangu za maumivu, nina dawa zangu zile za mgongo, nina dawa zangu zile za kichwa, nina dawa zangu zile sijui za vitu gani gani vile. We mwenyewe unajua, unayenitazama, mdau wangu wa Arrival, unajua wewe unatumia dawa gani, kwa sababu sisi ni binadamu na miili yetu ina matatizo. Kwa hiyo watu wana matatizo yao mbalimbali, na dawa zimekuwa zikiwasaidia katika njia moja ama nyingine kuweza kusurvive na matatizo walionayo. Mimi kama mdau wako wa masuala ya usafiri za kimataifa, kwa maana ya mtu ambaye ninakuchanua kwenye mambo ya kusafiri, kwenye visa, ubalozi, kwenye kila kitu unachotaka wewe niambie, mimi nitakuelekeza namna gani. Unataka visa ya Ulaya, Marekani, sijui China, sijui wapi, unaenda kibiashara, unaenda kimatembezi, unaenda kusoma, unaenda kikazi. Wewe niambie hapo kwenye comment, alafu mimi nitakujibu moja kwa moja. Sasa kwa hiyo ndugu yangu, kwamba wewe unasafiri lakini una dawa zako ambazo huwa unazitumia kwenye taifa lako la nyumbani. Na kwenye taifa lako la nyumbani hizo dawa hazina shida. Naomba ukumbuke kitu kimoja, mtazamaji wangu, kwamba dawa zinapoingia kwenye nchi mbalimbali zinapitia kwenye mamlaka za dawa za hizo nchi, na kwa hiyo kunafanyika ukaguzi na kuweza kuonekana kwamba kwa mujibu wa sheria za hiyo nchi na kwa mujibu wa mamlaka ya kudhibiti dawa ya hiyo nchi, hiyo dawa inaruhusiwa kutokana na vile Viambatanisho ama viambata vilivyoko kwenye dawa, ingredients, content zilizoko kwenye dawa hiyo. Sasa nataka nikutahadharishe kitu kimoja ambacho kimeshatokea mara kibao sana. Unaposafiri kwenda nchi hizi za Ulaya au Asia, kwa mfano Japan, China, sijui wapi wapi, Marekani huko, unaposafiri kwenda hizi nchi, kumbuka sana kitu kinachoitwa medical description, maelezo ya daktari aliyekuambia utumie hizo dawa. Kumbuka sana hicho kitu. Lakini jambo la pili, kabla hujakumbuka maelezo ya daktari ambaye alikwambia utumie hizo dawa, ninakushauri kama mtaalamu wa masuala ya safari, mbobezi wa masuala ya kimataifa, unapoenda kuomba visa, pita kwenye website za hizo nchi, jifunze kuhusu dawa zinazoruhusiwa kuingia na zisizoruhusiwa kuingia. Na unapoenda ubalozi wa nchi hiyo kuomba visa, nenda na maelezo ya daktari, ikiwezekana nenda na sample ya dawa unayoitumia waweze kuiangalia. Kwa nini? Kuna dawa unaweza kuwa unazitumia kwenye taifa lako, kwenye nchi yako, ni dawa halali iliyoruhusiwa, lakini kwa mujibu wa sheria za nchi unayotaka kwenda, hiyo dawa inahesabika aidha ni sumu au inahesabika kama dawa za kulevya. Kumbuka kwamba kwenye ingredients za madawa kuna viambatanisho vingi tofauti tofauti, na kwa kila nchi na sheria zake. Unaona mpaka pale. Kwa mfano, kuna nchi zingine labda kuna dawa unaweza ukakuta ina bangi humo ndani. Hicho kidonge chako ina ingredients ya bangi humo ndani, na kwenye hiyo nchi unataka kwenda wewe, bangi ni haramu. Unajua kitakacho kupata ni nini? Ni kwamba utatiwa pingu hapo hapo airport, utatandikwa pingu, utaenda ndani miezi na miezi ukasote gerezani kwa kitu ambacho ungeweza kusubscribe ArrivalTV nikakusanua namna hii, ukaenda na vidonge vyako ubalozi na ukajaribu kuangalia, je, hizi dawa zinaruhusiwa kwenye nchi ninayotaka kwenda? So ukisha kuwa na hiyo description hiyo, basi unaweza ukaenda kwenye nchi. Naomba ukumbuke kwamba nchi za wenzetu dawa hazitumikagi kama makande. Umenielewa vizuri? Nafikiri umenielewa mpaka pale, kwa sababu nchi zetu sisi, nchi zetu za Afrika, Afrika niseme Afrika kwa sababu sisi tunajuana. Wewe mwenyewe si unajua kwamba ukiumwa kichwa tu unakimbia duka la dawa unanunua dawa. Nchi kama hii niliyoko Marekani, huwezi kukimbia duka la dawa ukanunua dawa bila maelezo ya daktari, na huwezi kupitisha vidonge airport bila maelezo ya daktari. Kwa nakuomba sana mdau wangu wa ArrivalTV, kwa kuwa umesubscribe na umelike na umecomment na umeshare, share hizi taarifa kwa watu wengine wajue, kwa sababu wasafiri wanasafiri kila siku. Leo hii nilikuwa naongea na mtu mmoja mkubwa kwenye serikali ya Marekani, amekwisha staafu, akawa ananieleza jinsi ambavyo mfanyakazi wao alikamatwa Japan na akatiwa ndani zaidi ya miezi miwili. Kwa sababu gani? Alienda na dawa, na hizo dawa kwenye nchi ya Japani haziruhusiwi kuingia. Sikiliza, kila nchi ina taratibu zake za dawa, ndio maana kuna mamlaka ya nini ya dawa. Marekani kuna mamlaka ya dawa, nimesahau kidogo inaitwaje, lakini ipo. Tanzania kuna mamlaka inaitwa nini? TFDA, Tanzania Food and Drug Authority kama sijakosea. Kenya hali kadhalika, Burundi hali kadhalika, Rwanda hali kadhalika, Nigeria hali kadhalika. Hizi mamlaka za dawa zimewekwa kisheria kwa mujibu wa sheria za hizo nchi. Sasa zinatofautiana. Kuna dawa Kenya inapatikana, Tanzania haipatikani kwa sababu sheria za mamlaka ya chakula na dawa Tanzania haitambui viambata vilivyoko humo kwenye hiyo dawa. Kwa hiyo mdau wangu na mwanachama wangu na subscriber wangu, ukitaka kusafiri, ukishapata visa, usiku unaenda kuchukua visa, nenda na barua yako ya daktari inayoelewesha kwamba wewe una matatizo 1 2 3, na kwa mujibu wa matatizo hayo unatakiwa kutumia dawa fulani. Hali kadhalika unaweza ukakuta nchi unayokwenda hiyo dawa ukaitumia na ikaisha kabla hujarudi. Sasa kama utakuwa na description, medical description, utaweza kupeleka hiyo kwa wataalam, kwa sababu kinachoangaliwa kwenye dawa sio majina ya dawa, ni viambatanisho vilivyoko kwenye dawa.
Of course unaweza ukakuta dawa ina jina tofauti na wewe ulilolikariri, lakini ingredients zilizoko kwenye dawa zinafanana kabisa, isipokuwa rangi na jina la dawa ni tofauti. So hii itakusaidia sana kwamba kuanzia sasa kama unajiandaa kusafiri na una dawa zako ambazo kwa kweli ukizikosa hizo dawa humo ndani ya mwili wako, yani ni kama vita ya majimaji. Kama una hali kama hiyo, basi make sure sasa unaenda kuwaona wataalamu wa afya wakupe medical description, wakupe maelezo ya hizo dawa kwamba hii ni dawa fulani na inatumika kwa sababu fulani. Utakapofika kwenye port of entry, kwenye maingilio ya hiyo nchi unayokwenda, watakapo kuhitaji kuonesha vitu kama hivyo, utaonesha na utaonesha dawa zako na maelekezo ulionayo kutoka kwa daktari wako. Hiyo inaweza ikawa salama, ingawa kuna nchi zingine pamoja na maelekezo ya daktari wako na madawa yako wanaweza kuyachukua hayo madawa na wakakuzuia kuingia nayo kwenye nchi yao, lakini utakuwa salama kisheria kwa sababu una description ya daktari, kuliko ukusanye madawa kama makande. Umenisikia vizuri, kama makande. Maana sisi kule kwetu dawa tunakuwa nazo kama ngararumu, hapa una nini, hapa za njano, nyekundu, nyeupe, zote unazo, na we mwenyewe ndio umekuwa daktari. Kuna tatizo kubwa sana la dawa katika nchi zinazoendelea kwamba watu wanatumia dawa hovyo, na ndio maana pia imefika mahali miili imekuwa haisikii dawa. Lakini nchi za wenzetu, my dear, dawa zinaheshimika, hazitumiki ovyo ovyo. Mimi toka nimekaa Marekani, kusema ukweli, sijaona duka la dawa mtaani, sijaona. Lakini huko Tanzania kila baada ya kamtaa, duka la dawa baridi, duka la dawa muhimu, duka la dawa baridi, duka la dawa muhimu. Mimi napenda kuchukua nafasi pia kwamba hebu serikali pia ikae makini sana na hivi vitu. Sisemi kwamba maduka ya dawa yafungwe, lakini at least wananchi wapewe taarifa sahihi juu ya matumizi ya madawa. Vinginevyo kila siku mtaona mabango ya nguvu za kiume hakuna, sijui mimba hazishiki, sijui mauvimbe kibao, kwa sababu watu wanatumia dawa na zinaleta internal effect kwenye maisha ya watu. Mimi naitwa Divine, unatazama ArrivalTV. Leo nimekuchanua kuhusu umuhimu wa kwenda ubalozi wa hiyo nchi unataka kwenda na maelezo ya daktari. Kama una dawa ambazo ni lazima usafiri nazo, usije ukanunua madawa ukafungasha madawa ukafika kwenye port of entry wakakuzuia kuingia. Zawadi kubwa sana utakaonipa kwenye hii channel kwa kukupa elimu kama hii ambayo ulikuwa huijui. Yaani acha tabia, unaingia, unajifunza vitu, unasepa, uwe na roho ya shukurani. Naona? Na kitu pekee nitakushukuru nacho ni kunisubscribe hii channel ili ikue, lakini pia kulike, kucomment, niambie kile ambacho umejifunza. Yaani ukitiririka nikajua inaweza ikanipa nguvu ya kufanya video zingine. Nataka nikwambie hivi, humu kichwani mwangu nina vitu vingi sana naweza nikawaambia, na vingi nimeviandika vingi mno, lakini sometime ukikosa mtu akukupa hamasa kwenye kile unachokifanya unaweza ukaacha kufanya. Je, taarifa ulizozipata leo kwenye channel hii zimekusaidia kiasi gani? Naitwa Divine, unatazama ArrivalTV. Kazi yetu ni kusanua wasafiri, kusaidia wasafiri na taarifa mbalimbali. Ni usafiri na zaidi ya hapo tuna vitu vingi ambavyo tunafanya. Unahitaji matiketi ya ndege, unataka kukata tiketi ya ndege, unahitaji namna, na kwenye page, kwenye channel yangu hii kuna video nyingi nimezifanya kuhusu masuala ya safari ndani ya ndege, unapoanza safari, unapokuwa airport, kila vitu vingi nimejaribu kucover, na asante kwa sababu umekuwa family yangu. Asante kwa kusubscribe. Tuonane next time, tutakuwa tuna mada nyingi sana za kuweza kukusaidia. Chunga sana dawa zako, nenda kaziripoti hizo dawa kabla hujasafiri. Na kama sasa hivi ndio uko kwenye line unasubiri, basi at least jitahidi sana kutoa maelezo yatakayowaridhisha watu, sababu sheria za dawa za nchi nyingi zinatofautiana, ndio maana unaweza ukazuiwa. Thank you very much for watching. Thank you for subscribing, commenting, likes and share.